Dube hajawahi kuwa chini ya kiwango, labda kama imepata majeraha, lakini akiwa yuko vizuri, atakayemsajili amelamba dume Sheikh.
Kwa kiasi daraja la Dube bado umeliona?
Kaka Dube ni daraja kubwa sana, hakuna wasiwasi juu ya hilo. Kwani kuna mtu anaweza kanyosha kidole akadoubt uwezo wa Dube?
No, haipo. Mtu wa football hamna.
Waulize watu nani hajafungwa na Dube, kuna mtu atanyosha?
Hapana.
Kaka amewanyuka.
Yes, kutoka hapa Morogoro ambapo tulikuja kushuhudia charity ya Kibwana Shomari na Dickson Job ambayo imetamatika. Tumepata bahati ya kukutana na Baraka Mpenja ambaye alikuwa anautangaza mchezo huo. Mimi ni Sostenes Nduguru na hii ni Rick Media. Tutazungumza na Baraka Mpenja atuambie radha ya tofauti ambayo yeye ameishuhudia charity ya tatu ya Kibwana Shomari, atuambie nini cha tofauti. Baraka, heshima yako bro.
Naam. Nashukuru bwana.
Kwema?
Marahaba. Mbona kama naikwepa kwepa? Wewe kijana wangu mdogo kabisa, mimi mkongwe bwana.
Shikamoo bro.
Marhaba, marhaba.
Mimi nimefurahi kuonana na wewe brother.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Kwanza safi, kwanza
Lete habari za Rick Media. Mko maridadi, mko maridadi sana Rick Media bwana.
tunashukuru. Mimi nikwambie kwanza, mimi ni shabiki wako mkubwa kabla sijawa mwandishi wa habari mpaka sasa hivi ni mwandishi wa habari, naendelea kukufuatilia.
Mko vizuri. Basi jambo la heri. Jambo la heri sana. Leta maneno.
Bwana, tumekutana hapa Morogoro kwenye charity ya Kibwana Shomari na Dickson Job.
Ndio.
Nataka kusikia kutoka kwako cha tofauti nini ambacho umekiona hapa leo?
Cha tofauti, ili iwe tofauti lazima ufananishe na msimu uliopita. La kwanza, au wataalamu wa lugha wanasema mosi, ni mpangilio wa tukio. Mpangilio wa tukio umekuwa ni mzuri sana sana sana, kuanzia nje ya uwanja, namna wanavyofanya promotion ya tukio, lakini mazingira ya uwanjani na namna ambavyo walipanga tukio kutoka timu kuwasili, warm up mpaka mechi yenyewe inaenda. Lakini la pili ni uchaguzi wa wachezaji katika timu zote mbili. Unajua sasa hivi ni off season. Wachezaji wengi wako likizo, wengine wamesafiri, wako nje, huwezi kuwapata wote. Lakini wale waliokuja walikuwa ni wachezaji wazuri ambao wameleta ushindani mkubwa na asilimia 95 ni wachezaji wa ligi kuu. Lakini ni mchanganyiko pia wa watu wa tasnia nyingine. Wanasiasa tumewaona hapa wakicheza, comedians tumeona hapa, wanamuziki kama Fobi tumeona wakicheza. Kwa hiyo ule mchanganyiko wa wachezaji kuleta variety ya watu tofauti tofauti imeongeza ladha ya tukio, limekuwa zuri na limekuwa la mvuto kwa kiasi kikubwa. Lakini jambo lingine la tatu ni namna watu walivyoitikia kuja uwanjani. Jamhuri ilipendeza sana. Ukiangalia stands watu walikuwa ni wengi, watu walikuwa wana matarajio ya kufurahi. Tukio lenyewe ni wape tabasamu. Of course ni charity match, lakini watu wanataka kuona burudani. Mfungwa magoli 8, magoli mazuri. Tumeona hapa magoli yakifungwa na Engineer Hersi, goli moja zuri sana. Tumeona Edwin Balua, Mpole, wakina Msuva. Imekuwa ni jambo zuri sana kuona watu wamefurahi kuona mechi inacheza, magoli yamefungwa. Lakini kitu kingine nafikiri ni kujitolea kwa wachezaji. Mwanzoni walianza kama charity match, wanasukuma kidogo, lakini huyu akimfunga watu wanashtuka, bwana bado tulikuwa tukaze. Baadaye mechi ikabadilika kutoka kwenye charity match ikawa ni mechi ya ushindani na ikasababisha burudani hiyo ni kubwa, na ukisikiliza zile shangilia za watu ilikuwa ina sadifu kwamba watu wamefurahi kuona tukio la Wape Tabasamu.
Imekuwa ni charity ambayo imevutia watu wengi sana. Kwangu mimi, maeneo ambayo nilikaa niliona baadhi ya watu wanajaribu kuzungumza kwamba hii yaweza ikawa sasa hivi ni charity bora sasa hivi kwa Tanzania. Tumeona charity za kina Kibwana, I mean za kina zile zilizofanyika Zanzibar za kina Faisal, lakini pia Samakiba alikuwepo kule. Tumeona ile ya Mbeya. Kwako wewe Baraka Mpenja, charity hii ya leo labda unaweza ukaichukulia kwa uzito wa tofauti na charity ambazo umeziona mwaka huu?
Mimi nafikiri kitu kikubwa ambacho kimetofautisha Wape Tabasamu na nyingine ni strategy ya promotion. Hapa ndo eneo ambalo Joe Job na timu yake nafikiri wamefanya vizuri sana. Wameweza kuengage watu wengi wakubwa kuanzia wanahabari pamoja na vyombo vya habari. Tumeona wakifanya tour kwenye media tofauti tofauti, wakifanya mahojiano katika vyombo vya habari vya online. Tumeona wakiwatumia watu binafsi posters za kupromote tukio. Tumeona wakiwatumia viongozi mpaka wa klabu ya Yanga mpaka tajiri. Nafikiri unaona ile clip ya GSM anasema atakuwepo Morogoro.
Yeah.
Unadhani ni jambo jepesi?
Sio jambo dogo.
Jambo kubwa sana. Unafikiri ni watu wangapi wanamwamini Ghalib Said Mohamed? Akisema atakuwepo watu wengi sana.
Mamilioni ya Watanzania.
Kwa hiyo kusema atakuwepo, page ya club ina engage, lakini angalia Yanga wakawa support kwa kuingia kwenye SGR, train ya SGR ya umeme, tukio lile pale Wameenda siku moja kabla, watu watapanda, wakatengeneza zile price reasonable, imewasababisha watu wengi waje Morogoro, sio? Lakini pia watu ambao walikuwepo, wasanii wa comedy hapa, wana muziki, wanasiasa. Kwa ile strategy ya kupromote tukio limekuwa kubwa. Unajua my brother, the way unavyolifanya tukio kulizungumza zaidi ndivyo watu wanavyovutia. Unajua mtu akisikia leo Wape Tabasamu, anafungua radio Wape Tabasamu, he, Wape Tabasamu, he, engineer atakuwepo, Ali kama atakuwepo, sijui Aziz Ki Chama atakuwepo. Mtu mwenye kweli Aziz Ki, Dube, wacha niende. Mtu anaacha shughuli anakuja. Ndio maana uwanja ulifurika. Kwa hiyo nafikiri promotion imekuwa ni kubwa. Sama Kiba na Feibui ilikuwa tamasha zuri, watu walikuwa wengi sana uwanja wa Amani, lakini nafikiri hawakulipromote vile inavyostahili. Mwamnyeto na likawa halina promotion kubwa, ilikuwa ni kama limekuwa yani wamechukulia kawaida. Hawa wamefanya kazi kubwa kweli kweli na limewalipa, watu wamekuja wengi. Sio biashara hii, ni charity. Kwa hiyo pesa waliopata mama na mtoto. Wewe una mtoto bana?
Bado.
Hauna? Wewe tafuta mtoto. Unaye? Safi, very good.
Mpenja, mimi nataka
Ukimleta kwenye wodi ya mama na mtoto rufaa, hospitali ya rufaa, utaenjoy. Hii pesa sinaenda kule, basi mambo yatakuwa mazuri. Wewe kijana vipi bwana?
Mpenja, mimi nataka nisikie hii kutoka kwako ya mwisho. Prince Dube ambaye alikuwa nje kwa muda mrefu, leo tumemuona kwa namna ambavyo umemuona aina yake ya uchezaji, amepata nafasi ya kufunga goli, ikitokea akaendelea kubaki ligi kuu ya Tanzania msimu unaokuja, unamuona akiwa kwenye ubora ule au leo ulivyomuona kuna kitu kidogo kimemiss baada ya kukosekana nje ndani ya uwanja kwa muda mrefu kidogo?
Kwanza ni mechi ya charity. You don't give 100% performance kwa sababu kuna injury na kila kitu. Unashindana na nani? Yaani kwa mfano ukishinda then Team Job wameshinda 6, sio? 6-2. Wamepata nini? Hawajapata kombe chochote. Walichokipata ni kuwaburudisha watu na mapato kwa ajili ya kusaidia jambo la jamii. Kwa hiyo charity watu hawashindani. Na ndio maana ukienda kwa mfano Ulaya, charity nyingi huwa hazihusishi wachezaji wanacheza professional. Charity nyingi zinahusisha wale ma legend. Ndio utakuta akina Zidane, akina Ronaldinho, Roberto Carlos, akina Paolo Maldini wanakutana kwenye tukio sehemu fulani, wanakwenda kucheza charity, pesa inakwenda kusaidia jamii. Lakini ina mchanganyiko, wako professionals, wapo ambao sio professional. Umeshanielewa? Kwa hiyo ukiingia mle unatakiwa ucheze kwa tahadhari, kwa sababu sasa hivi ni off season. Mwezi wa 7 timu zinaenda pre-season. Mwezi wa 8 tarehe 8 mechi za ngao ya jamii. Unaweza ukaona muda ulivyokuwa kidogo. Kwa hiyo Prince Dube amekaa nje ya uwanja muda mrefu, afu amekuja kwenye mechi ya charity, hawezi kutoa kwa 100%. Lakini goli alilofunga linathibitisha kwamba ubora ni ubora.
Ubora ni
Unategemea striker kama yule afanye nini kwenye maeneo kama yale? Dube hajawahi kuwa chini ya kiwango, labda kama amepata majeraha, lakini akiwa yuko vizuri, atakayemsajili amelamba dume Sheikh.
lazima kuadhibu. Kwa kiasi daraja la Dube bado umeliona?
Kaka Dube ni daraja kubwa sana, hakuna wasiwasi juu ya hilo. Kwani kuna mtu anaweza kanyosha kidole akadoubt uwezo wa Dube?
No, haipo. Mtu wa football hamna.
Waulize watu nani hajafungwa na Dube? Kuna mtu atanyosha?
Hapana.
Kaka amewanyoka kila mtu. Waulize Kariakoo wanajua. Wote. Kwa Dube ni mchezaji mzuri, hakuna wasiwasi, ni striker mkubwa. Tumemaliza?
Tumemaliza.
Tafuta mtu ka enjoy maisha.